Bana, ni asubuhi za stesheni na sie tumeshafika hapa kupata mawili matatu kutoka kwa wazee wetu ambao hufika hapa kuyajadili yale yanayohusiana na michezo kabla ya kuelekea kwenye majukumu yao ya kila siku. Nipo na mzee Masatu, yupo pamoja na Omari, na tuko hapa kuzungumza yale ambayo yamejili, sio ligi kuu soka Tanzania bara, hata yale ya muungano ambao Simba Sports ameondoka. Na nazungumza na wewe mzee Masatu, mbona unataka kunikimbia? Asalamu alaykum.
Kama unapiga na Omari, piga na Omari.
Asalamu alaykum.
Alaykum salam, vipi hali?
Salama kwema mzee wangu.
Alhamdulillah, leta habari.
Mambo yanakwendaje?
Mambo yanaendaje?
Salama.
Mwenyezi Mungu atujalie afya njema kama kawaida yetu. Tuko kwenye viwanja vyetu. Kabla ya kuingia kwenye majukumu yetu, tunapiga mawili matatu. Tuko bie, leta habari.
Hongera bana, kombe la muungano Simba Sports imefanikiwa bwana kuondoka nalo pale visiwani Zanzibar.
Na mimi nafikiri niwashukuru wachezaji na benchi ya ufundi, nishukuru viongozi na mashabiki wote kwa pamoja. Ilikuwa jambo la kitaifa ambalo huwezi kulikataa. Bahati nzuri nimekwenda kuchukua kikombe, mimi ndio nimekuwa mshindi. Au ya kawaida katika mpira.
Wanasema kwamba Benchika kafanikiwa kuwapa kombe hilo, lakini kilichofuata baada ya hapo ni yeye kung'atuka. Waswahili wanasema ametupa taulo sasa Simba Sports, na kinachofuata ni yeye kuondoka kama ambavyo inaelezwa ana matatizo ya kifamilia, hivyo aende akakabiliane nao. Na sasa hivi Simba Sports ipo chini ya Juma Mgunda.
Mimi nafikiri mwalimu alichelewa kuondoka.
Huyu Benchika.
Benchika alichelewa sana kuondoka Simba. Sana alichelewa sana kuondoka Benchika.
Kwa nini mzee Masatu?
Ni mwalimu aliyefeli. Kati ya walimu waliokuja Simba, Benchika amefeli. Kama ni uongozi kumvumilia, Benchika amemvumilia. Lakini kwa kitaalamu Benchika amefeli.
Amefeli kwenye maeneo gani?
Yote kafeli. Kwenye malengo yetu tuliyotaka kwenda, kwenye nusu finali kafeli. Kwenye ligi kafeli. Kwa hiyo kwa mwalimu yote mwenye CV nzuri na mwenye kuwajibika, lazima awajibike. Lazima avunje mkataba aondoke. Na hili swala lilikuwa liko wazi kwa kila mtu. Si unaelewa? Kwa hiyo tumtakie maisha mema huko anakokwenda. Hatusemi kwamba ni mwalimu mbaya, ni mwalimu mkubwa sana mwenye CV kubwa sana. Lakini bahati mbaya katika Simba kafeli.
Sasa unadhani ni sababu ni nini ukilinganisha alikotoka na alipokuwa akihudumu kwenye kikosi cha Simba Sports? Ni ipi sababu ya yeye kufelisha kikosi cha Simba Sports?
Kakosa bahati na yeye pia. Na yeye kakosa bahati. Nani kaangalia mechi ya jana Zamalek na Dream? Nani kaangalia jana?
Tumeiona.
Sasa ndo kama hivyo, ni kukosa bahati. Kakosa bahati upande wa Simba, akatafuta bahati upande mwingine.
Ni bahati tu ndio imekosekana.
Ni bahati tu imekosekana. Yeye kwa kuwa kama ni daktari aliyebingwa, kamhudumia mgonjwa, kaona mgonjwa huu anakufa na mimi ndio inawezekana kawa ndio sababu au namna gani, basi anaweza kaachana taaluma hiyo. Kwa hiyo na yeye mwalimu kashaona kwamba kwa majukumu niliyokuwa nimekubaliana Simba nimeshindwa kuyatimiza, sina sababu mimi niondoke.
Mzee Masatu, ulikuwa ni miongoni mwa wale watu ambao walifurahia zaidi ujio wa Abdelhak Benchika na walikuwa wanajivunia uwepo wake ndani ya kikosi cha Simba Sports. Lakini leo unamhesabu kama mtu aliyofeli. Lakini miongoni mwa kauli ambayo iliwahi kusikika ikitoka katika kinywa chake ni ile ambayo alisema kwamba wachezaji hawafundishiki, kwa maana ya kile anachokitoa na kile anachokwenda kukifanya ni vitu viwili tofauti. Unakiona nini hapo kwenye kauli yake hiyo aliyoizungumza, moja kwenye kikosi cha Simba Sports, na yapo yanayozungumzwa kusema kwamba Simba Sports imemfelisha Abdelhak Benchika kwa profaili yake aliyokuwa nayo, ndio maana hajataka kuendelea kuichafua, ameona ni bora tu aondoke bado mapema.
Jafet, ni nukuu vizuri.
Naam. Naam.
Sijasema kama Benchika ni mwalimu mbaya, wala sio mwalimu mwenye CV kubwa, hapana. Benchika ni mwalimu mkubwa barani Afrika, ni wa pili kwa ubora au watatu kwa ubora. Sio, umenielewa? Kufeli inatokea. Yeye ndio mwenye taaluma hiyo ya kufundisha wachezaji wetu, tulimpa yeye. Na yeye kazi hiyo baada ya kupewa, baada ya kukutana na wachezaji aliikubali. Na sababu aliyotoa yeye kuondoka ni yeye anayojua. Sasa wewe ukiniambia kwamba yeye alisema hawafundishiki, kwamba hawafai, mimi sasa hiyo mimi silijui. Lakini ninachotaka kuzungumza, sijakataa taaluma yake wala sijamkataa.
Bado namhesabu ni mwalimu bora barani Afrika, ni mwalimu mkubwa, lakini kwetu kakosa bahati kutuvusha na malengo tuliyompa.
Julio amesikika kwenye moja kati ya mazungumzo aliyofanya na moja ya chombo cha habari, na kubwa hasa alikuwa akizungumzia hili la Abdelhak Benchika, na amesema kwamba ni mzigo ambao wanambebesha mwalimu, lakini haoni haja hiyo, na alitamani kuona kikosi angeachiwa Juma Mgunda kabla hata ya Benchika kuja. Ulikuwa unaliona hilo, na kama ni hivyo, nafasi ya Juma Mgunda
Timu inakuwa na mwalimu wake inapokuwa bado inajipanga, labda kutafuta mwalimu wa kigeni, lazima impe mwalimu wake. Tuangalie Mazembe. Mazembe kila kiumba kuna jamaa mmoja wanamchukuaga Senegal huko.
wanamleta pale
Lazima mlete pale nani TP Mazembe.
TP Englebert,
Aje wabusti wainue afike sehemu, aondoke zake, waachie waendelee. Sasa Mgunda ni mwanachama wa klabu ya Simba, Mgunda ni mwana Simba mwenzetu, Mgunda ni mzao mwenzetu. Kupewa timu hata angepewa Julio, unaelewa? Hata angepewa Matola. Hao ni watu wa kwetu wa kila siku. Unanielewa? Kwa mfano huwezi kuiacha nyumba, unasafiri huna mtu, uache nyumba wazi. Sio utamuita jirani aje kulindia kidogo mpaka utakaporudi. Haya ni mambo ya kawaida katika mpira.
na yanatokea pia.
Yanatokea.
Wana Simba mmekubaliana na hili?
Benchika alikuwa mfanyakazi mwajiriwa. Ni mtu wa kupita. Hakuna mwalimu duniani, nitajie mwalimu mmoja duniani ambaye ameanza na timu mpaka leo na miaka 200 na miaka 50 na miaka 60 na miaka 40 na miaka 50. Mwalimu ni mmoja tu, nitajie moja. Leo Klopp analia anaondoka ndani ya Liverpool, si ndio? Wana kikomo chao, akifika kwamba mimi hapa panatosha, iwe mwezi, miezi miwili, mwaka, akisema mimi ninaondoka, anaondoka zake. Kwa sababu yeye si mmiliki wa ile timu, yeye ni mwajiriwa wa ile klabu. Kwa hiyo wana limit ya kukaa kwa muda. Akiona muda mimi unanifaa, anaondoka zake.
Ameshaondoka sasa na wameshapita makocha wa kigeni kwa miaka hivi karibuni watatu, tukiachana Zoran Make, Robertinho pamoja na huyu Abdelhak Benchika. Unadhani ni nini ambacho kinapaswa kufanyika kwenye kikosi cha Simba Sports ili kufanya marekebisho yatakayo Simba la ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu utakaofuata, kwa sababu ishazika maini ya ubingwa kwa msimu huu ambao tupo sasa hivi 23 24?
Kwa kawaida makocha wote bora duniani huwa wanaacha taarifa zao. Kwa hiyo tutachukua taarifa alizoziacha, ndio tutampa mwalimu atakayekuja, atakuja kuzipitia. Nini yeye kilichomfelisha? Tutaangalia kwenye maandishi yake. Si mnaelewa? Alafu mwalimu anayekuja ataanzia hapo kwenye taarifa hiyo, au uongozi wa klabu ya Simba utafanya kazi yale maelekezo yaliyoachwa. Ni vitu vya kawaida kwenye mpira vinatokea duniani kote.
Ili halikuumiza kwa namna yote kuondoka.
Alijaniumiza kwa sababu ndo maisha ya walimu duniani. Hayo ndo maisha yao. Kuajiriwa, kufukuzwa, kuacha ni vitu vya kawaida kwa walimu.
Weekend hii pia kulikuwa kuna ya ligi ya Afrika. Ahly alikuwa akikabiliana na TP Englebert Le Tout-Puissant, na kwa upande wa Mamelodi Sundowns alikuwa anapambana na Esperance de Tunis. Ulifanikiwa kuangalia hiyo mchezo
Mimi mechi zote niliziangalia mpaka ile inakata umeme, taa zinaleta hitilafu, lakini nilikuwa naangalia upande wangu mimi. Nilikuwa naangalia upande wangu mimi kwa Al Ahly.
upande wako, kwa maana ipi?
Al Ahly kigezo cha kuchukua ubingwa barani Afrika, kipimo chake cha kwanza huwa Simba Sports Club. Akishamfunga Simba tu anajua kombe cha kwangu. Kwa sababu ndo anajua Simba ndo mshindani wake, ndo dabi yake, ndo mbabe. Yaani yule ndo shida yake iko pale katika kuchukua kikombe. Akishamtoa Simba tu kashamaliza. Kikombe anachukua hiki.
Kuna wapo waliokuwa wanazungumza ile sasa ndo dabi ya Afrika, kwa maana akikutana TP Englebert pamoja na Al Ahly, na game uliitazama namna ambavyo ilikuwa, unadhani kwa level ambayo wamecheza TP Englebert na ukiwalinganisha Simba Sports unapata kile ambacho nakizungumza
Sasa hebu jaribu Jafet, ukirudi nyumbani kachukue nani CD zako mbili uziangalie kati ya TP Mazembe na Simba Sports Club.
za Simba Sports Club?
Alafu utakuja kuangalia mechi zilikuwa bora ni mechi ipi kati ya TP Mazembe na mechi ya Simba. Mechi ya Simba ilikuwa ni bora zaidi. Mechi ya Simba ilikuwa ni bora zaidi. Na hicho Al Ahly ndio aliweka kipimo cha kuona kwamba mimi lazima nikishamfunga mimi huyu, mimi lazima nikachukue kile kikombe. Na ndoto yake imeshatimia. Mazembe kapotea. Anamuomba refa tu mpira amalize. Lakini mimi anamaliza kwa defense.
Kwamba huyu mnyama sasa kashachafuka na roho, wakati yote anaweza kaniharibia, anarudi golini mpaka dakika zinaisha. Lakini TP Mazembe anakwenda kwa nani, Al Ahly kwa Simba na paki basi.
Yaani Ahli basi
Anasubiria kwanza mnyama kashachafuka na roho, lolote linaweza likatokea hapa. Lakini kwa Mazembe nani yake dakika zote 45 zote, yani hata zilikuwa dakika 2 3 hata pale.
ngoma inafunguka tu. Esperance wenyewe wanafanikiwa nje ndani kwa Mamelodi Sundowns. Wengi wana Simba walikuwa wanampa nafasi zaidi hususan alipopangiwa Young Africans hapa, na wengi ukizungumza nao walikuwa wanamuona pia yeye anayo nafasi ya kufika hatua ya finali, lakini mambo yamekwenda tofauti. Sasa ni Ahly na Esperance de Tunis.
Ndio nasema kwenye mpira kuna bahati, wakati mwingine bahati inaweza ikakubeba. Kwa sababu Mamelodi Sundowns, angalia uwekezaji aliouweka.
Ni mkubwa.
Yaani uwekezaji aliouweka Mamelodi Sundowns ndio ulikuwa unasababisha ya sisi kufanyaje kumpa nafasi hiyo. Si unaelewa? Nafasi hiyo kwamba huyu lazima aende akacheze finali, na tukiangalia huko katoka kuchukua kombe cha Africa Football League, si ndio? Kwamba yale alikuwa anashawishi kumuona kwamba anao uwezo wa kufanya. Lakini kakosa bahati. Kakosa bahati, kafungwa nje ndani kule kwa ugenini, kapigwa goli moja, nyumbani kwake kafa goli moja, wala wameondoka. Tusubirie finali tuione, lakini bingwa ni Al Ahly.
Kama ameondoka Abdelhak Benchika, wengi walikuwa na matumaini kuwa ataweza kuwafikisha kwenye ile nchi ya ahadi ambayo mlikuwa mkiiota, na hapa mlizungumza kusema mnahitaji nusu fainali. Mmechoka kwa robo fainali zilizokuwa zimefikwa na ukomo huu umeishia kwenye tano, ukiachilia mbali zile nne za klabu bingwa na moja ya shirikisho. Kwenye huu msimu unaokuja maandalizi yanaanza na sasa. Ulipofeli ndo maandalizi ya kufanya masahisho ya kuangalia namna gani unakwenda kufaulu katika msimu unaokuja. Nini ambacho sasa unakiona kwa Simba Sports kwa msimu ujao, pindi itakapopata nafasi ya kushiriki michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika?
Viongozi nafikiri wako makini na hii ripoti lazima ifanyie kazi. Jana mimi nimefurahishwa sana na nini na Dream ya Ghana. Wote wazawa.
Timu nzima.
Timu nzima wote wazawa, hakuna foreign hata mmoja. Lakini angalia wanawajibika, wanacheza mpira mzuri, mpira wa kujituma, mpira mtu analia.
Na licha ya kuwa ni wazao wapo shirikisho
Unaelewa? Ndio wako shirikisho, lakini angalia ni wazawa. Sawa? Simba kasha kucheza nusu finali na mgeni mmoja tu. Unanielewa? Kwa hiyo hii inatokea ni kwamba bahati wakati mwingine inaweza kukubeba. Mwaka jana Yanga alikuwa na timu mbovu lakini akacheza finali ya nini?
ya shirikisho.
Kwa nini?
Kumbe ile timu ilikuwa pia mbovu
Ilikuwa mbovu lakini ni bahati. Wakati mwingine bahati Mungu anaweza kusema kwamba wewe mimi nakushika mkono twende. Sisi Simba tutajipanga. Haya mashindano haya ni ya kwetu na ndio kwenye ufalme wetu. Hatuna mashaka na klabu bingwa barani Afrika. Na sasa hivi inakuja kuwa kama itakwenda kama alivyoyatengeneza kwenda Africa Football League, si ndio? Hii klabu bingwa inakuwa shirikisho. Sisi mashindano tutacheza. Mashindano tutacheza. Wala hatuna hata mashaka yoyote.
na mnajimudu.
Tunajimudu wewe. Yaani kubwa tu kwamba viongozi wetu wachukue ripoti yao ya mwalimu Benchika waweke mezani, waifanyie kazi. Mwalimu anayekuja atafute mapema, aje achukue ripoti,
Mambo yaendelee.
mambo yaende. Lakini Jafeti, kingine kikubwa unajua mimi nashindwa kuelewa.
Naam mzee wangu. Kipi hicho mzee wangu?
Unajua kuna matatizo, sisi tumepata wachezaji wengi mwaka huu mamluki. Hiyo tutabidi tukae tutengeneze, lakini tuna wachezaji sisi mamluki ambao wanawaangusha viongozi wa klabu ya Simba.
Ukizungumza neno mamluki tafsiri yake ni nini kwa lugha rahisi?
Kwamba sio kuna wachezaji tumepata wa kigeni sio waaminifu ambao wanahujumu klabu yetu. Kwa hiyo hizo taarifa sahihi tunazo na hii tutalisema sana sana.
Kuna namna wanatokea mlango wa nyuma.
Imefikia hatua wanapewa control mechi za kushinda. Tunabaki tunalaumu viongozi. Simba kuna mahala pa kuweza kulalamika sasa hivi. Kuna TFF haitutendei haki lakini tumekaa kimya. Kuna waandishi wa habari wengi hawaitendei Simba haki lakini tumekaa kimya.
Kuna watu wanaoshikilia remote ya kuwa control wachezaji.
Lakini katika ile wachezaji vibaya sana. Wanaamrishwa leo mechi ishinde hao wachezaji wa Simba.
Wapo ndani ya Simba.
Ina maana Simba
Yaani wanaowashikilia hizo remote control ni watu
jamani, tunalaumu viongozi bila sababu za msingi, lakini kuna matatizo makubwa na hili mimi bado siku chache zitokea, yatatokea afu nitakwambia. Mimi nitakwambia, nitakutajia hata majina.
ya wachezaji.
Ninakutajia majina.
Na watu ambao wanawashikilia.
Nitakutajia. Tulaumu viongozi bila wakati kuna watu wanafanya mambo ya wewe tulia.
Wapo ndani ya Simba Sports ya watu.
Jafet tulia.
Kwa nini sasa unadhani wanarubunika watu?
Ni bahati mbaya tu nakwambia tumepata bahati mbaya.
Fedha haitoshelezi ya Simba wanaopewa.
Kwani anafanya ujambazi sio tajiri?
Pengine labda ndo anakuwa anatafuta utajiri.
Kuna tajiri mmoja aisha kukamatwa hapa ana gorofa 8, ana semtrela karibu 18, lakini bado anaingia msituni kuiba. Kuna mtu ana mshahara wa milioni, kuna mtu ana mshahara wa milioni 60 mpaka milioni 70 au milioni ngapi, akiwa anakula rushwa.
Hajatosheka na kile alichonacho.
Ni huruka yake. Tumepata wachezaji wa namna hiyo katika Simba wenye huruka ya namna hiyo. Lakini acha tutatengeneza. Nashukuru sana.
Ni MZEE Masatu, lakini tupo na Omari hapa, tusikie ya kwake mawili matatu kutoka kwa wanayanga wenyewe, taarifa hii wameipokea vipi? Omari, mambo vipi?
Meli ipo leo. Ngoja ngoja kwanza. Meli ipo. Wewe rafiki yangu na kazi kubwa sana. Na kazi kubwa sana leo.
Omari, mambo vipi?
Poa poa, naambiwa.
Uko fresh ndugu yangu?
Fresh. Alhamdulillah.
Mambo yanakwendaje?
Washukuru Mungu.
Eh bana, umeiona taarifa ya mtani wako kuondoka kwa kocha Abdelhak?
Taarifa tumeiona, lakini hatujui kwamba kwa nini wameamua hivi, kwa sababu yule kocha amewapa kikombe. Kwa hiyo kocha kama amekupa kikombe, kwa nini unamtimua? Au kwa nini unamtengenezea mazingira mabovu ili aondoke? Wewe kocha ameshakupatia kikombe. Sisi hatuna kikombe hata kimoja. Wewe una kikombe cha pili sasa, bado unaendelea kufukuza makocha. Wewe unahisi kwamba tatizo ni kocha kweli? Tatizo sio kocha. Kuna matatizo ambayo wana Simba wanatakikana wakae ili wayajadili au wayatafute. Kocha sio tatizo, watafute matatizo. Kocha ni mzuri, kocha sifa yake ni kubwa na kocha anafundisha vizuri. Unaposema kwamba kocha hafai aondoke, ina maana haumtendei haki kocha. No.
Tatizo lao ni nini kubwa Omari?
Wao wenyewe waangalie, kwa sababu kwanza angalie kuna management, alafu angalie na sajili zao. Alafu pia angalie maslahi ya wachezaji. Wachezaji wana miezi mitatu sasa wanaswaumu. Kwa hiyo unaposema kwamba kocha hafai, hao wachezaji vipi? Kwa wanacheza chini wa kiwango.
Kwamba wachezaji wana ukwasi sasa hivi?
Miezi mitatu wanaswaumu sasa. Kwa hiyo ili jambo wanalijua, lakini lawama zinakwenda kwa kocha. Sasa lawama hazitakani ziende kwa kocha. Lawama inatakana kwamba iangaliwe timu. Msimu huu timu inakoelekea, na maana inaelekea katika mfumo mbovu. Kwa hiyo wangeacha msimu ukamaliza, halafu kama anaweza kukaa kitako akatengeneza timu, ndio angekaa kitako akaanza kuisuka timu upya. Lakini si kumfukuza kocha. Unafukuza kocha 6 ndani ya mwaka mmoja. Hivi makocha tunakuja hapa na matatizo. Ndani ya mwaka mmoja unafukuza kocha 6. Sasa tunaweza tukasema kwamba je, hawa makocha ni kweli hawana viwango? Je, hawa makocha ni kweli kwamba hawana CV zao ni ndogo? Au labda hawa makocha kweli je hawajui kufundisha hii klabu? Hilo lazima nyinyi waandishi mliangalie.
Nini sasa unacho cha kuambia wana Simba Sports?
Wao waangalie management kwanza, uongozi wa klabu yao. Halafu waangalie na scouting ambazo zinatumika kusajili wachezaji. Halafu pia waangalie na maslahi ya wachezaji. Bado utapata timu mzuri, hautafukuza makocha kila siku. Kocha amekuja, ametoka katika klabu ambayo ameipa makombe. Leo anakuja hapa anasema kwamba kocha hafai. Ina maana kama kocha hafai huko alikotoka ambao alikuwa anafundisha vizuri na mbona timu ameipa mataji. Amekuja hapa ndani ya miezi mitatu nasema hafai. Kocha aondoke. Na hapa nyuma mmeshatoa makocha watatu. Hivi kila siku makocha hawafai? Na nani anawaleta? Na anasajili nani? Na anapa mikataba kufanya kazi katika klabu kama hawafai? Na mnafuatilia vipi? Mnachunguza vipi? Hii timu
Kwa mashabiki sasa, kwa kumalizia, lipi unalo la kuambia?